Wakazi wa Gatwe wakiongozwa na David Mwaniki wamefanya maandamano kupinga ushushaji hadhi wa hivi karibuni wa kituo hicho. Kulingana na Mwaniki, umma haukushirikishwa vilivyo kabla ya uamuzi huo.
Ilikuja hapa tukue karibu na services ama huduma. So ombi letu kwa serikali ni hili. Hii facility yetu wakati ilikuwa inafungwa hatukujulishwa, hakukuwa na public participation.
Mkazi mwingine Geoffrey Macharia aliomba serikali ibadilishe uamuzi wake kuhusu hospitali hiyo. Alisema kuwa kituo hicho kinatoa huduma kwa watu wengi na kupunguza kiwango hicho kinamaanisha wengi watakosa matibabu yanayofaa.
Gatwe kwa kuwa imeshushwa kiwango, ilikuwa health center ikafanyiwa demotion. Sasa tunataka irudishwe mahali ilikuwa. Hii hospitali yetu wakati ilikuwa health center ilikuwa inahudumia watu wengi sana. Watu wa Gathuthuma, watu wa Kangaita.
Afisa mtendaji wa afya ya kaunti ya Kirinyaga George Karoki alisema uhaba wa wahudumu wa afya huenda ilichangia pakubwa hatua hiyo, na sasa anamtaka Gavana Anne Waiguru kuajiri wahudumu wa afya kupunguza mrundiko wa huduma za afya vijijini.
For us to think about increasing the HRH, that is the health, human resource for health, so that we can be in a position to cater for and improve our services. And therefore, there's a request that we have already placed at Her Excellency's table, so that we can be added more staff. And there's something that she has agreed to, and in a very near future, we should be having more staff so that we can be able to cater for the whole population.
Wakazi hao wamewasilisha ombi lao kwa serikali wakitumai litasikilizwa. Christina Adhiambo, Runinga ya KU.